Nawashukuru sana wote wote mliofika, wote. Nasib alikuwa na safari na nadhani sasa hivi kishaenda South Africa kwenye mambo yao ya Netflix, akarudi akaisogeza mbele. Lakini kina Irene nawashukuru, dada yangu Hamisa na timu ya Wasafi na Clouds. Hapa nisiache kuwashukuru Wasafi na Clouds, walinipa mpaka audience mimi na Zai ya kwenda kufanya promotion ya hii kitu. Ni upendo mkubwa sana, upendo mkubwa sana, na wakawa wanatoa updates za kila tukio lilokuwa linaendelea kwa kushirikiana na Manara TV. Kwa hiyo nawashukuru sana sana wote. Pengine katika shukrani hizi kwa namna moja au nyingine nikakosa kuwashukuru, basi itoshe kusema wote wote tunawashukuru sana. Kitakachofuata ni Royal Wedding. Hii ni kitu kingine, tunaenda kufanya kitu kingine kabisa ambacho hakijawahi kufanyika. Yani mimi sina kitu kidogo, siwezi kufanya engagement eti kubwa alafu nika kwenye roho. Kwanza nitaoa kimya kimya, hamtakuja wala hamtajua, mtaona picha siku ya pili yake, wiki hii, sijui lini. Yaani jiandaeni tu, mtakuta peji zetu tumeachia picha, lakini nitaandaa Royal Wedding, International Royal Wedding, sijui yani, kwa sababu lazima nifanye kuzidi ya hii engagement. Sasa nafikiria nifanye nini? Yaani mpaka sasa najiuliza, hata leo nikwambia, yaani nisije nikakwama nikafanya kitu ikawa hakijafika standard ya engagement. Yaani hiyo ndio hofu yangu. Nitafikia level ile au na sio fikie nizidi. Sasa lakini Amina hapa ndio itafika inshallah. Hiyo sasa sio leo, ila wiki hii tegemeeni kuona mipicha ya harusi. Ni picha picha ile ya karaha. Wanaambia nayo na wakera. Tavumilia ndugu zangu. Basi niwashukuru kwa kutusikiliza. Ningeomba mumsupport dada yangu Ana Muikave hili jambo lake, lakini ningewaambia na nyinyi wanahabari, wasanii wa film, wacheza mpira, wanamuziki, tumieni fursa. Yaani unapopata umaarufu, we msanii wa kuigiza, kwa sababu unaandikwa, watu wanakuona kwenye TV, usiishie katika eneo hilo tu. We mwanamuziki unaimba, usiishie katika eneo hilo tu. Fikia mimi ni msemaji tu wa mpira, mimi ni msemaji tu, sio mcheza mpira mimi. Leo na endorsement, wallahi mpaka watu wengine Amina ananikumbusha, bana, unatakiwa ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki, zinazidi kipimo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kila mtu anataka kufanya biashara na wewe, kwa sababu nimetumia fursa, na ndio maana nataka Zai aitumie hii fursa. Huwezi kuwa unaigiza kwenye tamthilia maarufu inayoangaliwa na watu wengi na kwenda kwenye DSTV, baadaye ukapata boyfriend anaitwa Haji Manara, lidude likubwa, efu tumii fursa ya kibiashara, utakuwa mwenda wazimu. Yaani unaishia tu kupiga picha, kwenda mbugani, kwenda sijui wapi, haisaidii. Haisaidii. Mimi nawaambia wacheza mpira wangu kila siku, nilikuwa kila siku nagombana na Mayele. Wewe Mayele unakichaa. Yaani unafunga magoli kila siku, unaenda unatetema, kisha hapa basi. Enough. Tetema na hela. Tetema, tete, tete, tete. Lakini huko NBC, ukitoka huko sijui nani, ndio inavyotakiwa. Mimi nasema wewe nafanya press na natania timu pinzani, lakini nikitoka hapo mzigo unaingia. Mimi sitanii bure. Kuna kutania na bure. Natania huku Azam anaingiza. Natania huku Bayport anaingiza. Nafanya hivi GSM anaingiza. Nafanya hivi sijui Silent. Ndio. Sasa vijana tumieni hizi fursa. Umaarufu bila hela ni upuuzi, mimi nasema. Yaani ni wewe unakuwaje maarufu hapo wewe una hela? Sasa umaarufu wako kazi gani? Mmeliona ile Ronaldo, Cristiano, kudadadeki. Worth yake sasa hivi inafika bilioni $1.
Ana utajiri usiopungua $1 billion. Imagine, katumia fursa ya miguu yake, kichwa chake kutengeneza umaarufu. Jamaa lina followers wa sasa hivi wanafika ngapi? Nadhani ndo anaongoza kwenye Instagram, 600 million. Yaani kama anakaribiana, yani Waafrika wote wamemfollow, idadi ya population yetu. Ndio maana ya fursa. Diamond Platnumz huku ana Airtel, huku sijui ana Pepsi. Unapiga mziki afu kuna miela mingine inaingia kinyume na mziki wako kwa sababu ya umaarufu wako. Sasa wasanii, wacheza mpira, watu wote maarufu, hasa artist na watu wa sports, mtengenezeni. Na mimi niko tayari kusaidia, niko tayari kuwasaidia namna ya kupenetrate katika soko la kibiashara kwa yoyote yule, niko tayari sababu na experience. Usione tabu, nipigie simu kaka, tushauriane, nataka kufanya hivi hivi. Yule Pacome nimemwona yule mtu anajua mpira kupitiliza, miguu yake ni dhahabu ile iliyonakishiwa na Tanzanite alizovaa juzi zai. Lakini sasa mwangalie Pacome, ukiacha matangazo yetu ya Maxi, anawezaje kuwapati biashara nyingine? Anaweza? Haiwezekani, haiwezekani. Kibu Dennis anaburuza kweli kweli, hana hata tangazo moja. Kwa nini? Kwa nini? Yaani baadaye ukimaliza maarufu wao wanakucheka. Angalia yule, yule ndio alikuwa Kibu Dennis yule. Yule ndio alikuwa Aishi Manula yule, hana senti tano. Ah, mimi sitaki ujinga huo bwana. Tengenezeni nafasi hii. Hii inawaasa na nyinyi vile vile. Unapopata jina katika kazi yako, wewe mwandishi wa habari, sijui wewe Kilima Story, sijui wewe Sasa Migo, sijui wewe nani, na majina yenu huko kwenye social media. Basi msiache kutumia fursa ya umaarufu kutengeneza faida za kibiashara nje ya kazi zenu. Kwa hiyo asanteni sana tena kwa mara nyingine wanahabari. Leo nimetoa na somo la branding na nyinyi mtalitumia, lakini endeleeni kuandika, endeleeni kuandika. Wakati mwingine mkiandika negative inatusaidia, tunajirekebisha, binadamu tunakosea. Msione kwamba kila mnachoandika labda kinatuumiza, kitumizi, kwa sababu kwa mfano Zai mimi nampa social media ilivyo, namwambia utaambiwa hiki, utasemwa hiki, puuza muda mwingi, na ananisikiliza alhamdulillah. Huyu mwanamke jasiri ananisikiliza sana sana, wala msijali yani. Kwa sababu watu wengine mnatuandika, tunaona peji zenu mnaandika, hasa peji za online tunaona mnaandika vitu vingine vya uongo, vya uzushi, lakini ndio raha ya kuwa maarufu, ndio raha na karaha ya umaarufu. Usitegemee utaandikwa mazuri tu. Kila siku namwambia, wako watakaokusifia, wako watakao kuponda, wako watakao wakati mwingine mnafika mbali zaidi mnatukana, lakini ndio social media ya Tanzania, sio ya dunia, ya hapa tu. Huko duniani hawahusiki na kutukanana ovyo bwana, hawahusiki. Nyie hapa mnafanya uchale, wengine mnatukana watu. Sasa tunasema tutawashtaki wangapi? Sababu wengine wanafanya illegal, unashtakiwa kabisa kabisa, unakwenda mahakamani, unatakiwa hela nyingi, ushindwe, unafungwa. Lakini sasa kwa Watanzania sitaonea, maskini ya Mungu, mtu wenyewe kula yake tabu, kamshtaki kwa sababu kutukana, familia yake atakuja na magoti, yaani nawacha tu. Sasa vitu hivi mimi nawaambia ndugu zangu, nyinyi wakati mwingine mnaandika hata hamjui kama hili kosa kisheria. Nani unaonaga ndugu zangu hapa mnaandika wakati mwingine maneno mabaya mabaya yanaudhi. Unasema hapa hivi mimi kwa umaarufu wangu si nikipiga simu tu polisi mtu andana naye hapo sekunde hapo. Lakini kwa nini? Mimi sijawahi kumshtaki mtu iliyotoka nzaliwa. Sijawahi kwenda kushtaki polisi eti nafungua kesi. Kana mimi namshtaki fulani. Unaacha tu. Unaacha anajifia kwa sababu kwanza uzuri wa social media. Ukiandika asubuhi, jioni ushaisha. Ukiandika limekaa sana siku moja siku mbili. Sasa unaniathiri nini? Mimi naangalia hela. Mimi akili yangu kwanza unaponiandika vibaya wewe unajua unaniumiza. Kumbe mimi kampuni, kwa mfano nilipata deal moja na Tigo. Wale Tigo wakati wana approach wakaambia, wewe unajua siku hizi hauko kwenye mpira. Wamekufungia huko.
Lakini kwa nini wewe bado una hits kama vile mwanamuziki? Yaani social media.